2017 nilipata mchumba.
2017 ukapata mchumba.
Ndiyo.
Aha.
Lakini tulipoenda kucheki nikagundulika nina HIV.
Ulipata mchumba unataka kuolewa ukagundua kuna HIV.
Ndiyo.
Aha.
Hiyo kitu ipo kwenye familia yetu.
Ndiyo.
Dada zangu wote walipotaka kuolewa wakagundulika wana hiyo shida.
Yaani kila wanataka kuolewa wana ukimwi.
Ndiyo.
Aha.
Kila mtu akitaka kuolewa anagundulika na hiyo shida.
Ay.
Ndiyo. Lakini namshukuru Mungu mchumba wangu hakunitenga.
Aha.
2017 akanileta Mwenge katika madhabahu hii.
Aha.
Akanitia moyo akasema hilo sio tatizo mbele za Mungu.
Sema sio tatizo mbele za Mungu hilo.
It's not a problem before God.
Ndiyo.
Akakutia moyo.
He
Ndiyo.
Aha.
encouraged you.
Akanitolea mahali kila kitu.
Aha.
Lakini mimi nikawa mbishi kufunga ndoa.
Kwa sababu najua. Aha.
Najua nina hiyo shida.
Yeye anatoa mali.
Yeye akashatoa mahali kila kitu kwa nyumbani kwetu.
Ndio.
Tukawa moja wa familia, tukawa tunashirikiana familia yake na familia yetu.
Ay.
Ndio, akiwa ananitia moyo kunileta katika madhabahu hii.
Ndio.
Ndio, tukasimama kutoka Mwenge Sayansi mpaka tulipofika mahali hapa.
Ndio.
Ndio.
Nini kimetokea sasa?
Namshukuru Mungu, nimepima zaidi na zaidi Baada ya maombi.
Baada ya maombi. Umepima mara ngapi?
Yaani zaidi na zaidi tu, ananipeleka mwenyewe kupima, lakini namshukuru Mungu sina tena HIV.
Pigia Yesu makofi. Sema hakuna tena HIV.
No more HIV.
Imetiishwa, imepiga magoti, imekimbia.